Oho, MZEE Majidi.
Bwana Tandasa,
Vipi? Niambie uenda wapi jioni hili?
mimi naelekea huku kidogo, kuna mzee mmoja tukutana pale Mangweni, nataka nikamsalimie, ni mgeni.
Na. Sasa huko kwa ingia gari huko ama nitakuacha wapi?
Huko.
Nitakuacha mimi unajua ingia basi, ingia hiyo kigugumizi cha nini, ingia. Ingia. Sasa nawe gari waifungua kama ambaye mbama la watu wangu wa siasa wakati mwingine ndio ana pressure, ndio usipomfungulia so ungeruka tu na hapa juu ukaingia huko ndani mpaka
God have mercy upon us.
Sasa mimi mtu mzima bwana, angalia, hebu regesha.
mzima na. Sio sasa. Niambie.
God have mercy upon us.
Ingia basi nikufungie.
Angalia, kumbe ni mnagereza maneno madogo sana.
Ingia sija nkaanza kuondoka. Haya.
Wewe
Maye maye ni ulikuwa uenda mpaka Mangweni huko, lakini saa hizi nimekupa gari ndio wasema maye maye.
God have mercy upon us.
Wacha nirudi huko niangalie. Vipi habari za masiku lakini?
Mimi nashukuru Mungu bwana,
Sasa wansalimia mimi tu, lakini wife na Beka umewasalimia hapo nyuma. Mama.
God have mercy upon us.
Aibu chivi sana chize. Azuyize.
God have mercy upon us.
Sikujua.
MZEE Majid. Haya, ngawi nago gani?
Imani
Shuka, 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 shuka. Shuka. Shuka, umentibua moyo, shuka, shuka.
God have mercy upon us.
Yaani wenda Mangweni, sasa hizi Mangweni wenda zofanya nini?
Ani mmeniona?
Kana taya.
Twende we.
Twende wapi? MZEE Majid. Yaani tumefikishana hapo siku hizi.
God have mercy upon us.
Sivyo.
Amke mheshimiwa chivi cho mzee chizee.
Una tatizo sasa una nanala naye kure yu mzee.
Bwana wangu.
Siamini. Yaani hivi ndio watu wangu wananifanyia.
God have mercy upon us.
Dunia haiishi vituko kweli. Na nyinyi mwamwangalia tu.